Wanapungua na ile kasi ya vitendo hivi inapungua. Kwa kipindi hichi cha Julai hadi Septemba tulikuwa na kesi 46 ambazo ni za udhalilishaji zikiwemo pamoja na vitendo vya ulawiti. Lakini kwa mwezi wa 11 tu tumeripotiwa matukio 12. Matukio 12. Hawa ni wale ambao wameripoti katika vyombo vya sheria, lakini kuna wengi ambao wamefanyiwa haya na wanayabakisha katika familia na ndani ya jamii. Niwaombe sana sisi ambao tumehumu, wajibu wetu kuhakikisha kwamba haya masuala tunayatokomeza kwa vitendo. Mdhamini kama alivyokuja ambaye anashughulikia masuala ya katiba na sheria atatueleza miongozo, sheria na kanuni inasemaje juu ya masuala haya. Lakini na mimi niwaombe sana tuwe wasikivu, tuulize tulipokuwa hatujaelewa, tutoe mashirikiano na kutoa michango mikubwa pamoja na mikakati ambayo itatuwezesha baada ya mafunzo haya kuweza kufanya utaratibu mzima wa kukomesha suala hili la udhalilishaji wa kijinsia ndani ya wilaya yetu. Ndugu ofisa mdhamini na viongozi mbalimbali, na kama nilivyosema kwamba wanaofanya haya ni watu wa karibu. Imefika mahali sasa mama akiondoka ndani ya nyumba inabidi afunge watoto wake wote kwa kumhofia baba. Baba mzazi tayari kuna kesi zaidi ya 3 walishawaharibu watoto wao, na baba wa kambo ni hivyo hivyo. Lakini